Yule aliyemuua na kumtupa mwanafunzi UDOM amehukumiwa kunyongwa. Taarifa hii imethibitishwa na mamlaka. Na tukijaribu kunukuu, ni kweli nilimuua Happiness na nilimuua Kigamboni, Mji Mpya, nyumbani kwetu, kwenye chumba ninacholala. Hii ni sehemu ya maungamo ya muuaji wa mwanafunzi wa Chuo Kikuu Dodoma UDOM, Happiness Frederick. Idrisa Mwangobola ambaye Ijumaa iliyopita alihukumiwa kunyongwa alieleza hayo katika maelezo aliyoandika polisi. Kabla sijamuua nilinunua kinywaji aina ya juice na kumwekea kidonge cha usingizi ili nilale niweze kumuua kirahisi. Happiness aliuawa Machi 18 mwaka 2019, siku aliyokwenda kununua tiketi katika basi la Kimbinyiko International Coach ili siku inayofuata arudi Dodoma chuoni, lakini hata baada ya kukata tiketi hiyo hakurejea kwao. Hii ilimtia shaka baba yake anaitwa Frederick Francis, ambapo alimpigia simu lakini haikupokelewa. Badala yake alitumwa ujumbe wa maandishi, yani SMS, ukisomeka: niko kwenye wakati mgumu, niombeeni, niagieni kwa wadogo zangu, nawapenda. Baada ya kupokea ujumbe huo alikwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, ambapo walimjulisha kuwa kuna mwili umepatikana eneo la Sigara Lelini. Hivyo polisi walimchukua hadi hospitali ya Temeke na kutambua ni mwanaye. Muuaji alikamatwa Machi 21 mwaka 2019 katika kanisa Katoliki la Buza, Dar es Salaam, alipokwenda kutoa heshima za mwisho kwa marehemu, na hii ni baada ya kutiliwa shaka juu ya namna alivyokuwa na taarifa za mwanzo za mauaji hayo. Ushahidi ulitolewa mahakamani unaeleza kuwa baada ya mtuhumiwa kukamatwa na kufanyiwa mahojiano mbele ya mama yake mzazi, alikiri kumuua Happiness na kwenda kutupa mwili wake Buza Sigara. Alivyotelekeza mauaji, shahidi wa tisa upande wa mashtaka, askari polisi mwenye namba E6053 Koplo Peter ndiye aliandika maelezo ya onyo ya mshtakiwa mbele ya baba yake mzazi, ambapo alikiri kumuua Happiness na kueleza hatua na kutekeleza na kueleza hatua kwa hatua. Nilimuua Happiness Frederick Mbonde na nilimuulia Kigamboni Mji Mpya nyumbani kwetu kwenye chumba ninacholala. Kabla sijamuua nilinunua juisi na kumwekea kidonge cha usingizi ili alale niweze kumuua kirahisi. Lakini hakulala, ila mwili wake ulilegea, ndipo nilimkaba kwa kutumia mikono yangu hadi akafariki. Kisha nilichukua simu zake mbili, moja ya tochi na ndogo aina ya Tecno na vitu mbalimbali kwenye mkoba, alieleza na kuongeza. Baada ya kumaliza mambo yote, wakati nambeba niliona ni mzito. Mama aliniona akaja akanisaidia kubeba na kufungua mlango wa gari. Wakati tuko kwenye pilikapilika za kumweka siti ya nyuma, nilimpiga kiwiko cha jicho, aliumia. Kisha nilitumia gari hilo la nyumbani na kumpeleka Yombo Sigara na kupaki pembeni mwa nyumba moja. Nilishuka ndani ya gari nikaenda msikitini kusali, kisha nikarudi na kufungua mlango nikavuta maiti hadi chini. Kisha nilirudi nyumbani. Kusema kweli, mama mzazi anajua ukweli na ndiye aliyenisaidia kumuingiza marehemu kwenye gari. Wakati ananisaidia hakujua kama amefariki, ila mimi nilijua, alieleza. Sababu kubwa iliyofanya nimuue mpenzi wangu huyo, nilibaini ananisaliti katika mapenzi yetu, na hasa kilichonitia hasira zaidi ni wakati nikiwa naye alipokea simu kutoka kwa mpenzi wake wa zamani Albert, ambaye nilikuwa nahisi bado na mahusiano naye, alieleza Mwangobola katika maelezo yake hayo. Katika utetezi wake uliokataliwa na mahakama, Mwangobola alidai Happiness alikuwa rafiki tu na hakuwa mpenzi wake, na kwamba alikamatwa Machi 21, 2019 katika ibada ya mazishi iliyofanyika Buza kanisani. Alidai alikamatwa kwa kuwa kifo cha Happiness hakikuwa cha kawaida na kwa sababu walikuwa marafiki, lakini alikana kuandika maelezo ya kukiri, bali anakumbuka alitia saini nyaraka kwa ajili ya kupewa dhamana. Hukumu ya kunyongwa Julai 28 mwaka 2023, Jaji Efer Kisanya wa Mahakama Kuu Dar es Salaam na nakala yake kupatikana katika tovuti ya mahakama kwa ajili ya kuchapisha uamuzi, sheria na kanuni bure mtandaoni. Katika hukumu hiyo, Jaji Kisanya alisema hakuna shahidi hata mmoja aliyetoa ushahidi akisema alishuhudia mshtakiwa akimuua Happiness, lakini amehusishwa kutokana na kukiri kwake kwa mdomo na katika maelezo aliyoyaandika polisi. Jaji Kisanya alisema upande wa mashtaka umethibitisha shtaka dhidi ya mshtakiwa, hivyo inamtia hatiani na kueleza kwa mujibu wa sheria adhabu ya kosa la kuua kwa kukusudia ni moja tu, nayo ni kunyongwa Hadi kufa.